Jina naitwa Samuel Peter Sakaya, ni msusi.
Samuel, kwa nini uliamua kufanya shughuli hapa ya ususi?
Niliamua kujiingiza kwenye shughuli hizi kwa sababu kwanza kuna hela. Cha kwanza kuna hela. Cha pili nilijaribu kutoa aibu, niwe mfano kwa wengine. Niwe mfano kwa wengine, wajue kusuka sio kazi ya kike, ni kazi ya kila mtu yeyote na ina hela. Haya, hakuna kazi yenye hela kama kazi ya ususi kwa mtu ambaye amefuatilia vizuri.
Labda hakuna changamoto yoyote ile pale unaoipata kupitia kazi hapa ya ususi, hasa ukiangalia wateja wako kwa kiasi kikubwa ni watoto wa kike.
Changamoto zipo. Zipo changamoto kwa sababu kuna muda tuseme wavulana wenzangu wanakuwa jamaa kwa nini anasuka? Asingefanya kazi nyingine hata kubeba zege nini? Kwa sababu hawakujua. Kwanza kazi hii ya ususi kwanza brother, ukiwa na usubutu. Yaani ukishaanza kuwa na usubutu basi. Kwa changamoto zipo, ndo kama hivyo wanakuambia huyu jamaa huyu atakuwa labda ana asili ya kike huyu. Kwa nini asuki wakati wanaume sio kazi zetu hizo? Kumbe hawajui. Umeona? Ndo kama hivyo.
Na unafanya nini ili kuepuka changamoto hizo unazokabiliana nazo?
Vishawishi, yani waza mimi wakiniambia mimi naona kawaida kwa sababu ninajua ninachokipata na ninachokifanya. Ukishajielewa basi.
Labda hakuna namna ile pale ya kwamba maana asilimia kubwa unaodili nao ni watoto wa kike na wale ambao ni warembo tuseme, maana ukiangalia si unajua shughuli za ususi haikupi hali fulani hivi ya kujikuta labda unatumia hata muda mwingine unaweza ukamsuka mtu hata kwa bure kisa tu ni mzuri. Si unajua maisha wewe ni handsome boy hivi, si unajua unapokutana nao watoto wa kike inakuwaje?
Kweli. Hizo zipo. Mimi ni mtoto wa kiume. Sio eti kwa sababu tayari ninamtengeneza mtoto wa kike anishawishi eti nitamsuka bure, yani aje tu mimi nimpende nimsuke. Ila kuna mmoja, yaani kuna mimi mwanaume na matamanio. Hiyo ipo, haipingiki.
Kwa hiyo inatokeaga.
Inatokeaga.
Kwa anakula zake msuko hata wa 20,000 bure na anaondoka.
Sasa yani namlipia mimi, nampa hela yeye ananilipa. Yaani kama ile hela yangu mimi naizungusha, nampa yeye ananilipa, ila kumsuka mimi bure hapa siwezi.
Sasa kama pesa unaitoa mwenyewe mfukoni, si ndio vile vile umemsuka bure? Maana kuna kichwa kimetoka hapo ndo umemalizana nacho. Ile pesa umeweka mfukoni hapo sasa unaizungusha. Yaani kama unaitoa mfuko wa kulia, unaipeleka mfuko wa kushoto. Wewe huoni kama bado inakuletea katika hali ya kushindwa kusonga mbele kwa wakati?
Hapana, kwa sababu mwanaume lazima uwe unahudumia. Na lazima nifanye kazi nihudumie. Hata ningefanya kazi sehemu nyingine lazima ningetoa matumizi. Kwa hiyo ndo matumizi yangu hayo. Mimi nasuka huku nampa yeye.
Na ni mmoja au ni yule tu ambaye umekutana naye tu hapa kazini kwako afu ukaona hapa kifaa siwezi nikaiacha hivi hivi, afu ikakwambia samahani, mimi nataka msuko fulani ambao unaujua labda huo msuko labda ni 40,000, afu anakuganda kama ni 15,000 tu kakaangu, si unaweza ukanisaidia, afu kesho ndo vile na visendo na vinini, si unajua hiyo shughuli.
Hiyo ipo sawa. Sio, si ni mmoja tu.
Ni mmoja tu ambaye ndo shemeji yetu au inakuwaje?
Ni mmoja. Nahisi itakuwa hivyo kwa sababu si yani wengine kweli tunapendaga ila siwezi kumsuka bure. Ila yule yani yule ambaye ni wa kwangu mimi ndio nafanya hivyo.
Kwa kuna shemeji yetu ambaye muda wote akipiga hodi hapa nini mambo yanaisha.
Uhakika.
Labda na ile tafalani kutoka kwa shemeji yetu, hasa akija kazini kwako akikukuta unawasuka watoto wazuri nini, hamna ile mambo ya hapa na pale ambayo unakutana nao kwa shemeji yetu?
Cha kwanza mimi nimemjengea kwanza kujua ile ni kazi. Nimeshamjengea kabisa. Bana, hii ni kazi yangu. Na mimi nakupenda ndio, ila kazi yangu ni hii hapo. Kama yeye mwenyewe ameshanielewa, si ndio? Kwa jamaa mwamba hapa mimi ni msusi. Kwa hiyo kumtengeneza mtoto mzuri si nini, hivyo ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo wivu kwanza nimeshamjengea, hawezi kuwa nao.
Una muda gani na mahusiano na huyo mwanamke yule naye?
Tuseme mwaka mmoja hivi.
Mna familia?
Sina.
Una mpango gani naye?
Mpango tutakuja kuoana. Tutakuja kuoana.
Na yeye anajishughulisha na shughuli gani?
Yeye naye ni msusi.
Kwa nini amfanyi kazi kwenye ofisi moja?
Haiwezekani kwa sababu wanasemaga mafahari hawezi kukaa zizi moja.
Sasa ufahari unatoka wapi ili hali hiyo ni mkeo?
Yaani kuna kile kitu yani yeye Yaani kuna kupishana kauli. Naweza mteja mimi customer, tunasema customer ile. Anaweza kaja mteja nikawa nimemfanyia kitu fulani hivi akachukia. Ayo, unajua wanawake huaga wana asipende. Kwa nini amfanyie hivi, huyu amfanyie hivi? Sisi katika biashara zetu lazima uwe na customer nzuri. Kwa hiyo mimi ninapokupokea wewe na sio na mwingine nitampokea hivyo hivyo, na mwingine nitampokea hivyo, ndio tunavyofanya kazi. Kwa hiyo hatuwezi.
Okay, sawa. Ofisi hii nyuma yake kuna nani?
Hii ofisi kisema mimi mwenyewe ndo kila kitu. Ila mama yangu sana ananisupport.
Kwa kiujumla hii ofisi inaweza ikawa imegharimu kama kiasi gani labda?
Hapa vyote. Maana hapa mimi nina kucha na madred ya kama milioni 2 hivi na vichinchi kidogo.
Okay, sawa. Na je, kwa wastani kwa mwezi unaingiza kiasi gani?
Kwa mwezi. Da, sije kukaa chini nikapiga hesabu zangu kwa mwezi naingiza, ila kidogo napata.
Hicho kidogo sasa ndo hata mtazamaji ili kumshawishi na yeye aje kufanya kitu kama unachokifanya lazima kuwepo kwamba waliokutangulia.
Cha kwanza hii kazi ina hela. Tusijifiche. Hii kazi ina hela. Mimi kwa mwezi siwezi kosa 500,000 kwa mwezi. Nimekosa sana 300,000.
Okay. Labda kuna mtu yupi aliyekushawishi au akakufundisha swala hili hapa la ususi?
Bali baada ya kumaliza shule. Sio vijana ukimaliza shule lazima utamani kwenda Dar. Mimi niliendaga Dar huko, nilikuwa maeneo ya Kinondoni, Kinondoni studio huko. Nikawa naona kwanza hata saluni sikujuaga, kama mimi mwenyewe sikujuaga kuna wanaume wanasuka. Ila nilipofika kule nikaona mbona kama jamaa huyu ana perform vizuri kwenye kusuka, afu kama anazidi hata na wadada. Umeona? Nikasema kuna mimi waga na tabia kutamani na kupenda, yani nikishatamani kitu nakifanyia kazi. Nikaona kwa nini yeye afanye afu mimi pale ni sehemu ya watu wengi. Sio sawa na huku mikoani. Hebu mimi nijaribu. Nilijaribu kutengeneza, sikuanza na kusuka. Nilianza na kutengeneza kucha hizi za wadada, kubandika taratibu na kanaye brother hivi, akawa ananielezea dogo hii kazi na hela. Ila uwe mtulivu, utulize akili, usiwe na mambo mengi hivyo. Nikajaribu kama hivyo. Nikajua kupaka rangi. Kupaka rangi, nikaona mbona na kusuka naweza? Kwa nini yeye anasuka na kupaka rangi? Kwa nini mimi nishindwe? Nikaanza na mimi kutengeneza, niliweza kujifunza kutengeneza nywele za mkono. Jamaa akwambia jifunze nywele ya mkono. Anakuja mteja anataka kusuka labda notice. Anakuambia jifunze kumalizia mikia ile. Jifunze kuchambua rasta. Ujuzi ukawa unanijia.
Okay, sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ulikipata toka kwa mtu mwingine.
Kwa mtu mwingine.
Okay, sawa. Labda wito wako ni upi hasa kwa vijana wengine ambao wako mtaani tu na wanadai hakuna kazi ya kufanya, ambao wengine wamesoma na elimu za vyuo na vitu gani?
Cha kwanza kabisa, ukishakuwa mwanaume bana, ondoa aibu. Usiogope kazi. Kazi ni kazi. Mimi kazi hata ya upishi nafanya she. Sio hii tu, na upishi nafanya. Kwa hiyo usichague kazi. Unaweza kuona kuna watu wamesoma wengi tu na wananisalimia vizuri tu mjini hapa. Heshima inakuwepo.
Heshima inakuwepo.
Na nasuka. Wewe si umesoma? Mimi sijasoma ila mimi nasuka na unanisalimia na unaona baba brother sina kidogo nakusaidia vocha.
Kwa kuna mahala tunakutana, wewe una elimu yako, mimi na kipaji changu, kuna mahala tunakutana.
Mimi na kipaji changu.
Hiki ni kifaa gani na hicho unachokifanya ni kitu gani?
Hii ni sindano ya inaitwa crosia. Hii ni ya kutengeneza hii dread. Kazi yake ni kutengeneza dread. Hii ninayotengeneza hapa ni dread. Ni nywele fulani sana, mtindo fulani sana mjini hapa una hela sana. Na kila mdada anatamani kusuka huu msuko. Hii ni dread naitengeneza na hii kichi sindano ndo kinachotengenezea hii dread.
Okay. Labda mtu akitaka kupiga hiyo dread zinaanzia shingapi mpaka shingapi?
Okay, sawa. Hii dread mimi hapa mteja amesema yani mimi namtengenezea yeye kila kitu kwangu. Si ndio? Ni shilingi 70,000.
70,000.
70,000. Kichwa kimoja. Kila kitu cha kwangu. Maana hapa tunatumia mafuta ya dread yale na kumuunganishia basi na kuweka mbano.
Na hiyo kazi unaifanya kwa muda gani mpaka utimize kichwa kimoja?
Kichwa masaa 4.
Masaa 4 70,000 imeingia.
Masaa 4.
Masaa haya 4 mwamba anaingiza 70,000 kwa kazi hii anayoifanya, ambao wengi wanachukulia kama ni kazi ya kike. Aha, labda nini ambacho unatazamia baada ya kazi hii?
Baada ya kazi hii hapa. Kwanza mimi natamani sana, yani uchu wangu kwanza nikitoka hapa nataka niwe kidogo, niwe nijiwekeze sehemu nyingine. Niwe kidogo natamani sana duka la vipodozi.
Na kuuza uza marasta ya jumla natamani sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akinisaidia mtaji ukiwa mkubwa nitafanya hiyo kitu. Ndo malengo yangu hayo pia.
Labda kwa hapa Katavi mna watu ambao unashirikiana nao, labda wenzio ambao wanafanya shughuli kama unazozifanya wewe?
Wapo. Wapo. Wapo wengi sana.
Na mna umoja wenu ambao kuna muda mnakutana kwa ajili ya kubadilishana mawazo na nini hasa unachojifunza kutoka kwao?
Kifupi hatukutani kuongea chochote, ni kila mtu na biashara yake. Hatujapanga kukutana kama sisi watengeneza dread au wasusi wa kiume kukutana.
Okay.
Hatujawahi.
Ni tabia gani mbaya kwa wateja ambao unaichukia kabisa? Ni waga kama mteja akifika akifanya kitu fulani nini, waga naboeka sana, ila da ndo vile. Hebu ielezee ni tabia gani, itaje afu kisha uielezee.
Da, bwana kwanza cha kwanza mteja anakuja anakuambia nataka unibane hivi. Amekuchagulia yeye, nibane mtindo huu. Unambana anakuambia mimi sijaupenda. Nitoe, afu unakuta mbano umetumia karibia nusu saa. Unasikia ufumue, urudie. Umeona? Kwa hiyo waga kitu kinaniboa kinoma yani. Kwa hiyo mteja unatakiwa ukija unaniambia bana mimi nataka hivi na kutengeneza. Sio hivi nitakaa vizuri kweli. Umechagua wewe muda huo. Kwa mimi sasa inabidi nipoe kwa sababu mimi ni nataka na kesho urudi na kufumua, ila naumia sana.
Na ni tabia gani ambayo unaipenda kutoka kwa wateja wako?
Tabia ninayoipenda sana. Kwanza mteja akija. Yaani mimi napenda tu mteja bana anayekuja ananisupport na kunisifia bana hapo umefanya vizuri, na nikifanya vibaya ananiambia bana hapo umekosea. Hivyo tu mimi ndo napenda.
Labda ushai kupata mteja gani ambaye akakutia kizunguzungu na ilikuwaje?
Alisha kujaga mama mmoja hivi. Sema bwana wa serikalini hao, si unajua wanavyoringa na wenyewe. Kaniambia nimtengeneze notice ya shilingi 30,000. Akanionyesha picha hii hapa, nataka hivi. Nikamtengeneza. Akaniambia mwana hii haijakaa kama ilivyo kwenye picha. Yaani picha ya mtu mwingine awe vile, nikamwambia haiwezi kuwa hivyo, wewe ni mwingine, ila msuko ni huo huo na kipimo ni kile kile. Akaniambia nifumue, sitaki. Nikamfumua.
Okay sawa. Ni mtu gani mkubwa awe wa serikali au mtu maarufu ambao umewahi kufanya naye kazi?
Sema wengi sana, wengi sana.
Nataka mmoja tu mwenye cheo kikubwa labda au maarufu kwa sababu msema nani nikisema fulani hivyo.
Sema kwa majina kidogo ila ni wengi sana nafanya nao kazi. Askari magereza hawa, wanaofanya kwa mkoa kazini pale, wanakuja wengi sana hapa. Nawatengeneza, nawasuka.
Basi sawa bana, mimi niseme asante na shout sana kwa kile unachokifanya, kwa sababu umeamua kutenga muda wako na kuamini hii ndio shughuli ambayo unaweza ikaifanya na ikasababisha njia ya kwenda uani isiote nyasi.